Jacqueline Wolper, kama ulivyoniita mimi dada yako kweli. Mimi ni dada yako na nimekutangulia, unapaswa kunipa heshima yangu pia kama ulivyosema nikuheshimu, lakini anza kuniheshimu mimi kwa sababu nimekuacha mbali sana. Whatever umejenga, umefanya kitu gani, mimi nataka Mwenyezi Mungu akujalie na akusaidie ufike mbele zaidi katika mafanikio.
Mbingu na ardhi. Sasa Dida, wakati unasema tumejenga, yani tuonyeshwe pia na vielelezo kwamba tumejenga.
Ngoja basi. Ngoja. Sawa.
Ehe.
Mwenyezi Mungu amjalie aende mbali zaidi, afike mbali zaidi. Jacqueline Wolper alikubali, alikiri mwenyewe, alisema kwamba watoto wa sasa hivi wanalingishia milioni 20. Yeye ameshatumia milioni kadhaa, alikuwa akiongwa, alikuwa akipewa, alikuwa anapewa na ma-PDG. Jacqueline Wolper, mimi sijawahi kupewa na PDG hela. Mimi sikuaga na ma-PDG. Mimi PDG mwenyewe, yani ambaye nimesimama kama mwanamke imara, ambaye nimesimama, nimejenga, nimesimama na biashara zangu, nimesimama na maduka yangu. Mwenzangu wewe ulikuwa unabahatika, ulikuwa na PDG sijui nani, PDG nani, PDG nani, wote walikuwa na kupedejea.
Ambao ni bahati.
Ambayo ni bahati nao kupata PDG mjini sio mchezo. Sasa mimi PDG nilikuwa PDG Dida mwenyewe kama mimi mwenyewe. PDG ambaye najilisha, najivisha, nimejijengea nyumba, nimejifanya nini. Hongera mwenzangu, Mwenyezi Mungu amekujalia uzuri, mrembo, ulikuwa unaletewa.
Ambao kwa unaletewa.
Mimi mwenzako sio njiwa, mimi sio njiwa kupigwa miruzi kuletewa bandani. Mimi mwenzio kunguru nafuata mizoga ilipo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi na Jacqueline Wolper hatuwezi kushindana. Mwenzangu alianza kupewa kwanza kabla yangu mimi. Alianza kupewa, alianza kuletewa. Umenielewa? Sasa hivi pale alipo ndo anajitafuta kwamba alipewa, akapewa, akapewa, akapewa. Sasa hivi ndo anakuja kugutuka baadaye.
Ndo anakuja kugutuka.
Kasema mwenyewe. Au wasikilizaji hajasema. Kasema mwenyewe. Sasa hivi ndo kagutuka, anaitafuta hela yake. Kwa hiyo jamani, tumwacheni Jacqueline Wolper. Kiukweli ni mwanamke ambaye ana watoto wawili. Kumbukeni watoto wawili ni stress.
Ni stress eh.
Afu wote ni wadogo. Jacqueline Wolper hapendi kupanda juu ya meza kuuza sabuni. Hapendi kupanda juu ya meza kuuza lotion. Ikifikia hatua kama hiyo unatakiwa kidogo Mwenyezi Mungu akujalie.
Kwa Dida, unataka kusema matatizo moja, changamoto ya afya ya akili.
Mimi sijasema hicho. Mimi sijasema hicho.
Ehe. Ehe.
Mimi nataka Mwenyezi Mungu amjalie Wolper afike pale anapofika. Ma-PDG alokuwaga nao yeye, mimi ni PDG wa kike hapa Dar es Salaam. Awaulize ma-PDG wake waliokuwa wanampa hela sasa hivi wana nyumba wapi? Na wanatakiwa wakawasaidie ma-PDG zao kwa sababu wamechoka.
Hivyo vibanda vya walinzi.
Wamechoka mno. Inabidi akawasaidie ma-PDG wake waliokuwa wakimpa zamani.
Aya, vibanda vya walinzi viko wapi? Vibanda vya walinzi tu.
Sasa mimi PDG, mimi Dida leo namiliki, sio mjengo, mijengo na miliki.
Mijengo eh.
Sasa kwa hiyo nikwambie tu.
Na Dida, labda tu update. Tunamiliki Goba, maana ni sehemu ya familia tuna sisi.
Naomba ni samani.
Au tusitoe hizi. Tusitoe hizi mali.
Ajue tu kwamba mimi ni PDG wa kike.
Lazima tuseme mali zetu zilizopo. Roja, tunamiliki Goba,
Mwacheni Jacqueline Wolper, nikikwambia ana stress, eleweni ana stress.
tunamiliki Ukuni. Sasa Dida, kuna kitu ambacho amekizungumza hapo, nataka ukiclear kitu kimoja, kwamba mlikuwa mnakutana China. Na jana wakati tunaongea na wewe ukaniambia kwamba China muulize Idrisa, yeye alikuwa anapelekwa na nani wakati huo mimi naenda mwenyewe.
Sasa ndo mumuulize kipindi ambacho mimi naenda China, naenda kwa hela yangu, nakata ndege yangu, na mimi mpaka pasipoti zangu zote mbili zimejaa huko China nilichokuwa nakutana naye. Mimi nilikuwa naenda kwa pesa yangu. Muulize labda yeye alikuwa anapewa. Mimi nilikuwa sipewi.
Alikuwa anapelekwa na nani?
Mimi sijui alikuwa anapewa na nani. Ndio maana mwenyewe alishakiri kwamba alikuwa anaongwa, kaongwa sana. Sasa mimi sio demu wa kuongwa. Sina uzuri wa kuongwa. Yeye alikuwa anaongwa. Jacqueline Wolper mrembo, mzuri, mrefu, mweupe.
Sasa Dida, kama umesema Jacqueline Wolper kweli, kama nakuheshimu kama dada yake na amezungumza na umetoka kumpa dili la mamilioni kwa ajili ya familia yake.
Yes, na niliona kwamba ni mwanamke ambaye namjua anapambana, namjua kuna kipindi anakipitia.
Ehe. Kwa nini?
Na hata nilivyompigia simu kumwambia, alinishukuru kama dada kwamba asante, nashukuru kwa sababu ya wanae.
Okay, kwa nini sasa? Okay, kwa nini hapo tutaka tujue sasa kama wasikilizaji sawa mashamshamu. Kwa nini tutaka tujue kwamba kwa nini imekuwa kauli yako imekuwa mwiba kwa kumchoma mpaka azungumze maneno yote jana?
Ndo umuulize sasa imekuwaje? Muulize sasa imekuwaje? Ni yani kitu gani ambacho kimemchoma mpaka akasema Dida, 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 ukaitaja mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, ukazungumzia mpaka nyumba, ukazungumzia kama yani kinini kimekuchoma? Ina maana maisha yangu naishi na nakuchoma. Ina maana ninavyoishi mimi nakuchoma. Sija kufanya mimi ufike hapo. Mwenyezi Mungu amekufanya ufike hapo. Kila mmoja ana nafasi yake kupita sehemu zake. Kwa hiyo hata mimi vile vile kama anasema mimi nimemkosea, na mimi amenikosea pia.
Okay, Dida, ina maana katika una ukaribu na Jacqueline Wolper kiasi hicho mpaka ajue hesabu ya mali zako, magari mpaka nani anahesabia.
Mimi Wolper sio rafiki yangu.
Kajuaje mali zako hizo kama?
Labda anaziona, anaona na Alfadi, anaona na Haria, Anaona ninapiga picha niko nyumbani kwangu, akumbuke kwamba sijapanga ujue. Mimi sifuati na baba mwenye nyumba kuja kunidai kodi. Yaani hicho ndio kikubwa kwangu. Hata ningekuwa na chumba kimoja. Kuna mtu leo anatafuta chumba na choo tu.
Ni kwako.
Ni kwake nyumbani kwake leo. Tena nawapa big up wale ambao wana chumba na choo tu. Kajenga chumba chake kimoja, ana choo chake cha nje. Mwenyezi Mungu amjalie.
Una kipi cha kumwambia mdogo wako?
Mimi sina cha kumwambia Wolper, namwambia Wolper apambane, huu ndio wakati. Tayari ana P, tayari ana ule mwingine anamwangalia.
Sasa si kama jua uani tena.
Haya maneno ya huku yanayotokea, sijui kapiga picha wapi, kapiga picha wapi, ile ni mwenyewe Juma kasema ni kujitafuta. Hata mimi nilijitafuta. Kwani Wolper ameanzia wapi? Ameanza kuuza sabuni za promotion mtaani. Ameanza kuuza sabuni za promotion mitaani mpaka hapo alipofika. Wakina Nifa wale pale wafanya biashara, wamefanya biashara za promotion, amekomea mpaka pale alipofika. Yuko proud. Sasa wewe ukichukia cha kwangu mimi ukasema kwamba una nyumba kubwa kuliko yangu, tuonyeshe Watanzania tuone, kwa nini tuandikie mate?
Iko wapi?
Iko wapi? Haya, hiyo ya kwako kubwa, inshallah Mwenyezi Mungu amekujalia. Iko wapi?
Tuonyeshe sasa.
Tuonyeshe sasa sisi Watanzania na studio yako ambayo kubwa, ambayo inafanana na haria yangu.
Ambao studio yako ya gorofani ya juu.
Studio yako ambayo umejenga juu ya gorofa, na itakuwa gorofani. Tuonyeshe basi ili na sisi tukupe big up.
Hiyo makongo moja hiyo.
Wewe ni mwanamke wa shoka, tukupe big up kama wanawake wenzio kwamba umeweza.
Labda Roja unapofahamu kwa studio yake ya Wolper.
Mimi nasemaje, mwanamke yoyote uliojenga uchochoro, uliojenga mkato wa elo, uliojenga chumba kimoja, jipige kifua, umeweza.
Wewe ni jipige kifua.
Kuna mtu leo kabaniwa na baba mwenye nyumba Magufuli, anashindwa kuingia ndani. Kuna mtu leo hana uwezo wa kulipia hata hiyo kodi ya 100,000 kwa mwezi. Kuna watu leo wameshafanya nini? Wameshafukuzwa. Sasa Jacqueline Wolper, tulia mama, stress zitakumaliza. Hizo ni stress. Ushakuwa mtu mzima. Bwana akumdangia sasa hivi kidogo mtihani.
Sasa wewe.
Sasa hivi inabidi uangalie watoto wako, uangalie maisha yako, na umesema kwamba richi wako bado uko naye.
We don't.
Mimi nawatakia kila laheri.
Dida,
Jamani, nyumba sio nywele kusema kila mtu anazo.
jana tulikuwa tunaongea, unakumbuka kitabu kinaitwa Three Suitors One Husband? Watoto wawili tena.
Nini? Yani ndio maana anatakiwa apambane, sio kukaa sasa hivi kujibishana na mtu, mimi nina nyumba sijui nini na nini na nini.
Sasa tuonyeshe.
Tuwaonyeshe Watanzania tukupe big up. Wolper hongera, Wolper sisi umefanya kitu kikubwa. Umenielewa Wolper mama hongera, pambana, una watoto hapo. Mimi natamani watoto wako wafike mbali. Watu wanaposema umeachwa, umeachwa, waonyeshe mfano kwamba wewe ni mwanamke, unaweza kusimama peke yako. Kwani mimi mbona nimesimama?
Kwani wewe ni wa kwanza kuachwa?
Na sio wa kwanza kuachwa, anatakiwa apambane. Wolper leo anasimama kwenye meza. Wolper zamani ulikuwa hawezi kusimama kwenye meza, kupanda kwenye meza, sisi kutuonyesha show ya kuuza sabuni. Sasa si ujue stress hizo.
Kabisa.
Hizo ni stress kwa sababu sasa hivi huwezi Wolper ukauza mafuta umesimama kwenye meza ukacheza kama show. Haiwezekani. Hiyo ni stress. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie Wolper. Mwenyezi Mungu akupe. Mimi sikuchukii, na ningekuwa nakuchukia nisingeweza kusema kwamba mpelekeni hiyo dili Wolper. Kuna wasanii wangapi hapa Tanzania?
Kabisa.
Nimekuonea huruma kwa sababu una mwanamke na nilikuwa najua ulikuwa una stress. Sasa stress zako zisikupeleke tu kamchamba Dida eti kwa sababu Dida amesema kwamba kipindi hicho yeye alikuwa anajenga.
Yaani utake
Sasa kusema mimi nilikuwa najenga ndo tatizo.
Dida, sijajua bado logic kwa nini yeye amepanic vile wakati wewe umejitu.
Mimi sijajua kwa sababu Juma Lokole si alienda naye live. Alisema kuna kitu alikuwa anakunywa. Kwa hiyo mimi namwambia hivi kwamba ulikuwa unakunywa.
Kamnyesho.
Ongea ukiwa hujanywa ili uturudie tena mafanzi wako, utuambie yale ulikuwa utuambia jana. Kuna kitu alikuwa anakunywa wakati anaongea na Juma kaenda kakikuta.
Koma
Kwa hiyo kile kitu ulichokuwa unakunywa kiweke kando, ongea utoa miwani, ongea ukiwa uko mzima wa afya, alafu ufananishe nyumba yangu mimi na kibanda cha wafanyakazi wako.
ukiwa umenani tunaomba utuonyeshe.
Ambao ni wapi wafanyakazi wako?
Gambe tuambie kibanda chako kiko wapi, hicho studio yako tuione. Mimi na ndugu yangu Roja Kisi tunatafuta sema kupanga, tuje tujue sisi.
Kila mmoja anatafuta hela kwa jasho lake.
Tuje tukarekodi sisi, au sio?
Tafuta hela Wolper. Mimi mbona nakuaminia Mchaga, unatafuta hela, mwanamke kutafuta hela. Mimi namuona mpambanaji, na ndio maana hata dili ilivyokuja nilimuamini kwamba yeye ni mwanamke ambaye anaweza.
Na kama maelezo ya Dida pamoja na Juma nakwambia kwamba kumbe ulikuwa unatumia akili ya ziada jana, artificial intelligence, tuambie.
Of course. Ingia live ujanywa, ingia live ujanywa, zungumza live, toa kile kikombe unachokunywa pale, ongea kama Wolper.
Ingia live ujanywa.
Mimi Dida ambaye nimekusaidia wewe kupata hilo dili lako ambalo mimi nilikuambia, nauliza, aliniambia Dida nikupe shilingi ngapi kwenye hili dili, muulize mama yangu kalala kaburini.
Aseme kama hujamsaidia.
Nilimwambia usinipe shilingi 10, naomba hiyo pesa wape wakina P.
Wewe fanya.
Wolper yule pale nilimwambia usinipe shilingi 10 kwenye hilo dili ulilopata.
Mashallah.
Sio dili dogo ujue.
Ningekuwa mimi na njanja ningemwambia Wolper naomba nigaie ganji, lakini mimi nilimwambia hiyo hela usinipe. Wape wakina P wale. Kama nadanganya aingie Insta aongee.
Akiwa soba.
Akiwa soba, ukiwa soba, kwa sababu alienda nani Juma akamkuta anakunywa kitu na alikuwa anakunywa kitu Insta live. Toa miwani, zungumza live, alafu naomba nichanganyie nyumba yako na nyumba yangu, alafu niambie kibanda changu mimi anachokaa mlinzi wako, tuonyeshe. Usije ukawa unakunywa kwa sababu unaongea kwa sababu make gambe nayo mimi saa nyingine na nikipata kawaini kangu Kiingereza kinakuja.
Haya. No, unawaka.
Na ukiniambia niongee live Kiingereza kile hakiji.
Sasa tunaomba nyumba Wolper, tunaomba nyumba yako, tuonyeshe kibanda chako cha mlinzi hicho.
Mimi sija Aisha, sijui Aisha Zabu, sijamtolea siri. Hivi nimemtolea siri?
Hujatoa siri.
Nimesema ukweli kwa sababu kauongea yeye.
Yaani ulicho
Kwani wewe ngoja, mimi nimempa dili Wolper ina miezi mitatu sijui minne sasa hivi. Nishakuja kuambia huku nimempa dili Wolper au nishakuja kwenye kipindi nikaongea nimempa dili Wolper?
Mimi hata hujawahi kuniambia. Au hujaambiwa?
Yeye kwa sababu kaliongea mwenyewe na ndio maana mimi naliongea. Yeye ndio kaongea mwenye jana. Kaongea kwamba Dida amenisaidia.
Na mimi hujawahi kuniambia.
Sija, na siwezi kusema mimi ndo nimempa, na kwa sababu kakiongea na ndio maana nakiongea.
Yaani hapa kinachozungumzwa ni kwamba kimsingi kwamba Dida amejisikia uchungu kwamba mtu ambaye amemsupport
Alafu mbaya zaidi akati anaanza kuongea, nilimfuata kwenye, kama watu wanakumbuka, nilienda pale pale kwenye Insta live yake, nikamwambia nisamee mimi.
Umekosa.
Nilijifanya fala tu, nikamwambia nisamee mimi nimekosa Wolper. Lakini baadaye nafikiri vile vitu vilivyoanza kuchanganya zaidi akaninanilia. Yaani akazidi kuni provoke.
Zembwela anakuambia yanaitwa mate ya akili.
Mate ya akili yale. Okay. Kwa hiyo akazidi kuninani kwa sababu yeye mwenyewe ndo kasema, yeye mwenyewe ndo kaongea kwamba mimi nimemsaidia nini. Kwa hiyo mimi sikutaka kukiongea. Umenielewa? Kwa hiyo yeye kwa sababu kakiongea ndo maana mimi nakisema hapa kwamba nilimpa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, akina pia watakuwa wanapishana toilet na mambo yake mengine yanaenda. Ni mwanamke mpambanaji, simama kwenye upambanaji wako. Mimi cha kwangu kidogo changu ndo kikubwa kwangu. Mimi mwenzio naingiza hayo magari yangu mawili ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, sijadanga. Mimi nimejenga nyumba yangu, mimi sio mdangaji.
Bana Shu nielewe kitu kimoja. Hapa mimi ninachokitetea kitu kimoja. Sio kwamba vipi. Kashaitwa Dida kwamba nyumba yake ni kama ya walinzi. Sasa tutaka tuone hiyo studio ya juu, ndio tutaka tuijue na sisi tuone ya wafanyakazi wake.
Sio ya walinzi, ya wafanyakazi wake Idris.
Sasa taka tuone na sisi hiyo studio ya juu. Au ni vibaya Roja kutaka kujua? Lazima tujue. Sikasema sawa.
Sasa kama kaongea mimi namueleza nini sasa? Sisi hatuonyeshe tu kwamba jamani, mimi kwangu hapa nilipokuwa nakisema, jamani mmekumbuka ile nyumba ya Dida, ndio hapa kwa wafanyakazi wangu nilipokuwa nasema.
Basi nilichokuwa nakisema hiki
Yaani wewe hapa nitakuheshimu mara 28. Utanifundisha ni kule ninakomalizia niende nikafanye kitu kingine ambacho mimi si mwanamke. Unajua raha ya kuwa mwanamke ambapo mnapambana, hakuna kitu kizuri kuona wivu wa maendeleo kwa mwenzio.
Kabisa.
Sio wivu wa kitu chake. Waona wivu wa maendeleo. Yaani Jacqueline Wolper mimi nataka unipige na kitu kizito kichwani, uniambie tu kwamba Dida hapa.
Tuonyeshe.
Bwana we baba.
Na sisi wenyewe utatumotivate.
Utanimotivate na mimi tena nifanye nini ili nikufikie?
Maana nyumba zetu za walinzi tutazibomoa tena tuanze nayo upya. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Dida, itoshe kusema umetoa nyongo dadangu.
Mimi sijatoa nyongo, mimi nimeongea kilichopo. Mimi namtakia kila la, mimi kuna watu wa kuwatolea nyongo. Yaani kuna watu wanaotolea kwa sababu unajua mimi kwa sababu gani nimepigwa na ganzi? Nimemshangaa. Yaani nimemshangaa mtu ambaye miezi miwili tu nimempigia simu yangu, Jackie kuna 1 2 3 4 5, afu yeye atoke aende akaniongelee vibaya.
Umpadili.
Nimemshangaa. Yaani ndio maana unajua nimepigwa kama na ganzi. Na mchamba ili iwe nini? Simchambi. Simchambi, ila namwambia tu ukweli. Haya ni maisha Jacqueline Wolper. Haya ni maisha.
Kuna leo na kesho.
Hizi stress tumezipitia wenzio, lakini tunasema nazo. Tunasema nazo. Hakuna mwanamke asiyepitia stress. Kuna wanawake wana stress lakini huwezi kumjua kama ana stress.
Kwa leo Dida.
Aliyekukosea ni Juma, aliyesema ni Juma. Na sijui kama Juma kakukosea. Kwa sababu Juma kasema ana uhakika alichokisema yeye.
Na akasema ulikuwa katika harakati za kujitafuta.
Mimi sija kukuingilia kwenye ndoa yako kwa sababu hata mimi mwenyewe sometimes ndoa zangu chali. No problem. Yaani hivi vitu ni vipo katika dunia hii.
Tena wewe ndio ungekuwa hata afya mate akili ungekuwa na meza mengi kwa sababu miezi mitatu.
Kwa sababu yani ni kitu ambacho unatakiwa, mimi nahisi hatutaki kugombana. Watanzania hatutaki kugombana. Wewe ni mwanamke, tafuta kwa ajili ya jasho la watoto wako, pambana. Jana umeongea kitu kikubwa sana kwamba mimi napambana. Mimi ni mwanamke ambaye napambana.
Mimi ni mwanamke ambaye sitishwi na mapenzi. Mimi nataka nikuone wewe utishiki na mapenzi. Mimi nataka nikuone Jacqueline Wolper unafika pale. Lakini sio kugombana huku sijui una nyumba, una kibanda, una sijui nini, una nini. Hivyo ni vya kwako, Mwenyezi Mungu akujalie.
Mambo ya walinzi tena.
Mambo ya walinzi sijui nini na nini, haya ni maisha tu. Haya ni maisha tu kwa mtu yoyote yule. Tena big up kwa wewe ambaye una kibanda chako cha uwani, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena ndio umetoa mfano mzuri.
Babu Idi, kuna mtu sasa hivi ana kiwanja ajui afanyie nini.
Ajui
Kuna mtu anatamani ajenge, na ndio maana Idris unasemaga kila siku hakuna nyumba ya 10,000.
Ya 10,000 kabisa. Kula vizuri.
Tuleni jamani wa Tanzania, hakuna nyumba ya 10,000.
Hakuna nyumba ya 10,000.
Mimi nampa big up mwenye mjengo wake wa elo, lakini huko ndani kwako
Ukiona mtu amejenga walau hata chumba kimoja, muheshimu.
Muheshimu, tena muheshimu sana.
Hakuna nyumba 10,000 kabisa.
Hakuna nyumba ya 10,000 Mwenyezi Mungu amjalie kila mwanamke anayepambana sasa hivi, kila mwanaume pia anayepambana, na moja kwa moja akatafuta sehemu yake akaishi. Kuna watu leo hii wanakaa chumba choo cha nje, lakini yuko wapi? Kwake.
Kabisa. Dida bwana, itoshe kusema dadangu, basi wa min shari hasidin iza hasada. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe na husda za walimwengu.
Mimi kwa sababu mmeniuliza, sawa Sharifa Mandimu, unaambiwa mimi siku zote unaambiwa kuna vitu ambavyo mimi naweza kuongea, lakini mimi mjinga huaga nampaga cheo.
Wasafi FM.
Habari, naitwa Mshama Mshama, mkuu wa kitengo cha huduma za kifedha.